MCL Digital.
Mabingwa mara 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga leo itampokea kocha wake mpya Mbelgiji Luc Eymael aliyeibua kipaji cha Eden Hazard kuchukua mikoba ya Mwinyi Zahera aliyetimuliwa. Kocha Luc ameachana na Black Leopards mwishoni mwa mwaka jana na sasa Yanga chini ya udhamini wa GSM imefanya mazungumzo naye. Anatarajiwa kutua nchini leo mchana kwa lengo la kukamilisha usajili wake ili kuchukua mikoba ya Zahera. Kocha Luc katika mtandao wake wa Twitter aliandika, leo ni siku ya kuchukua uamuzi mpya. Mbelgiji huyo amekuwa na rekodi nzuri barani Afrika kwa klabu zake mbalimbali kufanikiwa kupata mataji katika nchi alizofundisha au kuziweka klabu zake katika mazingira mazuri katika msimamo wa ligi. Mbali na Leopards, Mbelgiji huyo amewahi kufundisha klabu za Polokwane City na Free State Stars zote za Afrika Kusini. Kocha Eymael alijenga heshima yake katika soka la Afrika Kusini baada ya kuibadilisha Polokwane kutoka kuwa timu ndogo na kuwa timu tishio kabla ya kutoa ubingwa wa kombe la Nedbank akiwa na Free State Stars mwaka 2017. Mbelgiji Eymael ndiye aliyeviibua vipaji na kuvikuza vya nyota kadhaa wa Ubelgiji akiwemo Eden Hazard, Logan Bailly, Christian Benteke na Francois Sterchele. Kocha Luc mwenye leseni ya UEFA Pro, leseni A ya CAF aliingia kufundisha soka la Afrika 2010 akiongoza AS Vita kufika raundi ya pili ya ligi ya mabingwa. Pia aliiweka rekodi ya kushinda mechi 23 za mashindano yote kabla ya kuachana na klabu hiyo Aprili 2011. Mei 2011 alitimkia Gabon na kujiunga na klabu ya Misele ambayo aliongoza kutoa ubingwa wa nchi hiyo, na mwaka 2012 aliweka historia kwa kuisaidia timu hiyo kufuzu kwa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa, pia kucheza hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Afrika. Pia alisaidia wachezaji wengi wa kikosi hicho kuitwa timu ya taifa ya Gabon pamoja na mchezaji mmoja kusajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili na klabu ya FC Rostov inayoshiriki ligi kuu Russia. Pia Mbelgiji huyo amefundisha ukanda wa Afrika Mashariki akiongoza AFC Leopards ya Kenya mwaka 2013 kwa kuinusuru kushuka daraja pamoja na kufuzu kwa kombe la shirikisho Afrika 2014. Pia aliwapa ubingwa wa kombe la FKF President's Cup. Januari 2014 alitimkia Rwanda kujiunga na Rayon Sports na kuisaidia kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu Rwanda akiwa amekusanya pointi 34 kati ya 39 katika msimu wa 2014, msimu wa 2013 na 14. Mbali na timu hizo pia amefundisha JS Kairouan ya Tunisia kuisaidia kumaliza katika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi ikiwa ni nafasi yake ya juu zaidi msimu wa 2013 na 14. Alijiunga na Al Nassr kabla ya kutimkia Sudan ambako alijiunga na El Merreikh na baadaye kutimkia Afrika Kusini.
Subscribe MCL Digital.